Ukiachana na maswali mengi ya hivi kuongeza RAM inawezekana au haiwezekani, pia nimepokea request nyingi zikinidai nielekeze jinsi ya kuongeza RAM kwenye simu ya Android, na hii ndio video pekee ambayo inakuelekeza jinsi ya kuongeza RAM na jinsi inavyofanya kazi. Tazama kiumakini, tazama step by step ili uelewe ninachomaanisha, uelewe ninachokifanya na uelewe process nzima inakuwa vipi. Mimi ni mtu wako yule yule wa kila siku ananitaga Adobe Panther, na hii ni channel yako ya kila siku ambayo inakupaga matrick, inaitwa Vinei TV. Kama nilivyowahi kuelekeza pia ambavyo inafahamika kwamba ukitaka uongeze RAM kwenye simu lazima uwe umeroot simu yako. Na kwenye hii video nitakwenda kuzungumzia ambao hawajaroot simu jinsi ya kuongeza RAM. Najua sababu ya kuongeza RAM kwenye simu yako itakuwa tu kwa sababu unahitaji uongeze performance, uboost performance yako, au unataka uingize faili fulani ambazo zinagoma, zinahitaji RAM ya juu zaidi.
Wait, onyo kabla hatujaendelea. Kwa ambaye ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ili uendelee kuzipata, gusa button hiyo hapo chini ya subscribe. Hapo safi, gusa alama ya kengele kisha gusa all, uwe mtu wa kwanza kupata taarifa tunapoachia video mpya. Safi, like video kama umeipenda. Asante. Sasa share video uwe champion. Ewa, asante. Share kwa wengine waione hii. Share Facebook, share WhatsApp.
Sasa kwanza kwa ambao wameroot simu, ukiroot simu kuongeza RAM ni kitu kimoja kirahisi sana, lakini tofauti na mtu ambaye hajaroot simu. Usiporoot simu hauwezi kubadilisha chochote kwenye simu yako kama inavyofahamika. Ukiroot unaweza kubadilisha, na kama umeroot simu unaweza kutumia application kama Loe Soft RAM Expander, inaongeza, inafanya kuswipe. Na tunavyosema kuongeza RAM tunazungumzia kuswipe. Hauwezi kuongeza kama kuongeza tu, bali una swipe. Kuna faili nyingine ambayo inaitwa FKM. Hii ndio ambayo ni hatari sana. Kama umeroot simu basi hii faili hakikisha unayo, kwa sababu inaongeza RAM kiuhakika, tofauti na applications zingine zote ambazo zinafahamika. Ukiingia Play Store inauzwa, lakini jinsi ya kuipata fanya hivi. Naam. Sasa ukiongeza RAM kwenye hii application na simu yako kwenye setting itaonekana RAM hiyo hiyo uliyochagua, kwa sababu ni kitendo cha kuboost tu. Hii application inaongeza RAM simple sana kama umeroot simu. Lakini kama haujaroot simu, na ndo lengo haswa, basi kama hujaroot simu na unahitaji uongeze performance, basi tutakwenda kutumia njia hii. Utaingia Play Store, utatafuta faili linaloitwa Swap No Root. Hili ni faili ambalo limetengenezwa kwa juhudi kubwa sana ili kuwasaidia ambao hawajaroot simu na wanataka waongeze performance ya simu zao. Hili faili linaongeza performance 100%. Lakini unachotakiwa kufahamu, hata kama umeroot simu, kuongeza RAM haimaanishi kwamba utaiboost, inawezekana tu kuboost, hapana. Bali tutafanya kuswap, kutengeneza visual RAM ambayo inakusaidia wewe kuboost performance yako. Kwenye rooted phone imeonekana ni rahisi sana kufanya hivyo, na unaongeza RAM na RAM yote inabadilika. Lakini kama simu haijarutiwa inamaanisha huwezi kubadilisha chochote, hivyo tutakwenda kuswap tu. Na ninaposema kuswap namaanisha utakata asilimia chache za storage yako, then zitatumika kuboost performance. Ndio maana zile faili kama Lowesoft RAM Expander huwa unaambiwa weka memory card ambayo ukubwa wa memory card utatumika kuboost performance. Na ndivyo ilivyo hii application inaitwa Swap No Root. Hii kidogo umeiboresha, haina haja ya wewe kuroot simu, lakini haitaongeza RAM bali itaboost performance kama ambavyo mtu mwenye RAM kubwa anafanya, na wengi wameonyesha maajabu. Ukiingia Taka kuielewa basi nenda kasome feedback zake pale watu wanatoa comment. Hii application ukiseti unataka uongeze ukubwa wa RAM 3, utaandika MB 300, then utaswipe, uta create swipe file. Ukili create inamaanisha kwenye simu yako itamegwa GB 3, then itatumika hiyo GB 3 kuboost performance. 100% it's working. Na unachotakiwa kufahamu kwamba kuna baadhi ya vitu unaweza ukashindwa kuvidownload, si kwa sababu RAM ni ndogo, ni kwa sababu system nzima ya simu yako haiendani.